KPL.
Klopp kuondoka kwake ni kweli ni pigo kubwa hasa kwa mashabiki kwa sababu alijua ipo siku itafika ataondoka.
Mchezaji unarudi dimbani sasa kina Rafael Varane. Dunia kusaka. Ya bana, leo ni commentary. Tunafanya commentary ikiwa ni Arsenal playing against
West Ham.
West Ham United. Ni half time already, but Arsenal washafunga magoli manne. 4 goals in 45 or 47 minutes. This guy, what was his name?
Eh,
Amepita, sio Thierry, ametolewa tayari. Yeah, so game imepamba moto mzee. Arsenal wanatafuta kupata ubingwa wa EPL, wanapambana dhidi ya Manchester City. Manchester City na mechi moja mkobani, wanapambana dhidi ya Liverpool, zote zilishinda jana. So Arsenal it's a three horse race kama vile yule jamaa alisema upande wa nini kwa farasi kule na Mike yao hapa, hatari sana mzee, naweza kucheki bana mti yangu.
ah, kweli. Tunakuja tushuhudie mambo yanaendaje. Manake ligi imeshakuwa kama unavyosema three horse race.
It's a three horse race, eh.
But lakini kwa maoni yangu nafikiri Arsenal hawana tajriba kwa sababu wanazunguka zunguka, mwisho wa siku wanakuja wanateleza, wanashuka mpaka chini. Sasa hivyo ina maana City inabakia kuwa ndo timu yenye uwezo wa kubeba hili kombe kwa sababu kama ulivyosema na mechi moja mkobani. Liverpool kuangalia jinsi wanavyocheza, wana skill, wana heart, wana will, they have the will. Kwa hivyo ukiangalia Manchester City na Liverpool ndo wanawapigia upato kupiga kushinda ligi ya msimu huu.
Ah, lakini sasa by the way, this is Bonga Boli TV. Feel free to subscribe Bonga Boli TV, na hapa ni madini tupu ya mchezo wa mpira wa miguu. Unaweza kuona kwamba you are doing commentary, Swahili commentary kwa faida ya EPL. Unaweza kuona nembo ndio hiyo vya SuperSport. Kwa hiyo ukiwa na remote control yako kupata Swahili commentary, unachukua remote control yako na kisha unaingilia kwa language option. Language option kuna 1, language 2, language 3, language 4, so language 5 ndio Kiswahili unatupata. Nembo hiyo SuperSport, ulimwengu wa mabingwa. Mara nyingi nipo na Ali Hassan Kauleni. Kwa hiyo hii ni Bonga Boli TV, dalili tosha kwamba tupo katika hali ya upambanaji zaidi, na hapa ndipo tunaandaa madini yote. Unaweza kuona hapa mpaka biskuti tunayo, ma lineups ndizo hizo, unaweza kuona ndizo hizo matini, kwa maana ku add value kile tunafanya, na hii pia tunavaa sana sana kwa maana kuweka masikioni. Tunavaa hivi ili kuweza kuwa sawa tukisikiliza director na hizo effects ambazo ni muhimu sana katika production yote hii. Kwa hiyo unapozungumzia Liverpool, unajua wamekosa Salah. Unajua kukosa Salah pia ni pigo vile nani walikuwa wamekosa Haaland,
Kwa sababu hata ukiangalia tangu Mohamed Salah ameenda kwenye kombe la mataifa bingwa barani Afrika, timu imekuwa ikishinda kwa sababu ukiangalia jinsi Liverpool, yani kocha wa Liverpool anayeondoka Jurgen Klopp anavyoziunda, yani mbinu anazotumia kwenye timu zake, ina maana mchezaji yote akikaa pembeni, mchezaji mwingine anaweza kuja ndani na akaziba pengo lile. Ukiangalia kama Harvey Elliott, ukiangalia yani hasa wachezaji kwenye safu ya ushambuliaji, wana wachezaji wengi. Ukiangalia Darwin Núñez, Diogo Jota, ukiangalia Dominic Szoboszlai, ukiangalia Gakpo, wapo wengi sana.
Diogo Jota, Gakpo,
Alafu ukiangalia Mac Allister pale katikati, fundi, yani yule jamaa ni hatari kubwa.
Mac Allister pale katikati, fundi mzee.
Kwa hivyo mimi sioni chochote, sioni athari. Salah ni mchezaji mzuri, Salah ni mchezaji mzuri na uwezo wake unajulikana, ameweza kufunga magoli mengi, ameweza kutoa assist nyingi, lakini mwisho wa siku Liverpool ni kikosi, ni timu. Kwa hivyo ina maana mchezaji mmoja akitoka, mchezaji mwingine anaingia na kujaza nafasi ile.
Ah, lakini sasa kuondoka kwa taarifa za kuondoka kwa nani, kwa coach Jurgen Klopp, huenda pengine ikawa ni pigo kubwa, inaathiri kidogo kisaikolojia wachezaji na hata mashabiki pia katika michuano ya EPL. Amewabeba ubingwa akiwa nao, EPL walikaa nje kwa muda mrefu pasi na kubeba ubingwa na pia vile vile ubingwa wa UEFA Champions League.
Yeah. Ndio. Sasa Klopp kuondoka kwake ni kweli ni pigo kubwa hasa kwa mashabiki kwa sababu alijua ipo siku itafika ataondoka, lakini wengi hawakutarajia kwamba itakuwa hivi karibuni. Kwa hivyo kuondoka kwa taarifa za kuondoka kwake zimekuwa ni pigo kubwa hasa kwa mashabiki na wachezaji kwa ujumla. Lakini nahisi yani sema timing alipotangaza mpira, alipotangaza habari zile za kuondoka, sidhani yeye alifikiria kwamba italeta umoja kwenye kikosi na kuweza kumpatia send off ambayo inafaa. Lakini nahisi hicho kitatendeka, nahisi kitatendeka, lakini kama isivyo basi sijui itaishaje kwa sijui itaishaje, lakini itakuwa ni pigo kubwa mwisho wa siku.
Wah, mambo mazito hayo. So itabaki nani kwa Pep Guardiola pia tetesi zipo, huenda akatoka. Ingawa hajaweka rasmi.
Sasa hajaweka rasmi, lakini kuondoka kwa makocha wawili wakubwa wenye tajriba kubwa ambao wameweza kuleta chachu kwenye Premier League itakuwa kinachopoteza ni ligi kwa ujumla, na sio Manchester City wala sio Liverpool. Watapoteza kwa kiwango fulani, lakini mwisho wa siku ligi nzima inapoteza kwa sababu ligi iwe nzuri inahitaji wachezaji wazuri, inahitaji makocha wazuri. Sasa kuondoka kwao kutaacha pengo kubwa na pengine kiwango cha ligi kitatereka kidogo.
Mambo mazito, namuona pale legendary wa zamani Michael Owen.
Paul Scholes,
Paul Scholes. Yeah, Paul Scholes.
Paul Scholes amefanya
Amefanyia Michael Owen, Paul Scholes zamani Man U.
Manchester United kiungo mmoja matata sana.
Man U. Noma mzee. Kwa hiyo ligi bado hatari, mechi takriban 14.
14 nafikiri utakuwa mchezo 24 wanaocheza leo utakuwa mchezo 24. Kwa hivyo ina mechi 14 zimebaki. Atakaye kwa sababu atakaye yani City wanavyokuja sasa hivi kuna kila dalili timu nyingine zikichezea kichapo au wakicheza visivyo, City wana uwezo wa kushinda mechi ya 14 zote zilizobaki na kuondoka na bio na taji.
Na ukikuacha na alama moja we sahau. Maanake goal difference wako sawa.
Sawa kabisa. Yaani City na Liverpool sio timu ndogo kwa sababu ukiangalia ufungaji wao magoli na jinsi wanaruhusu magoli machache sana kwenye goli lao. Kwa hivyo ukitaka kuipiku City ama Liverpool lazima ufunge magoli mengi na lazima usiruhusu magoli mengi kwenye lango lako.
Muhimu sana bana.
Ndio.
So sasa ni kujiandaa tu kwa kuendelea na commentary. Manake tupo hapa na ni kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Tutakuwa tunaendeleza tu kwa kutangaza tukiwa hapa katika studio zetu za SuperSport, ulimwengu wa mabingwa bana. Sisi ndio tupo kwa ajili ya kufanikisha haya yote.
Wanasema Kiswahili kitukuzwe sio kifukuzwe.
Kiswahili kitukuzwe bana, mti yangu. Utafukuzaje Kiswahili man eh? So ndivyo hivyo, sisi tupo hapa kwa mambo na utangazaji wa mchezo wa mpira wa miguu ligi kuu nchini England, na naweza kuona tunafanikisha yote kwa ajili ya kuweza kujua hali itakuwaje. Na sasa pia kule chini ni hatari, jamaa wanaenda kushuka daraja mzee.
Iliandikwa, maandiko yalikuwa ukutani. Sheffield United nafikiri walimwachisha kazi kocha wao wakamleta aliyekuwepo Wilder. Na kutoka wamemleta kipindi cha yani kama mechi ya kwanza mbili, mbili tatu walionyeshana some signs of life. Lakini sasa jana wameshinda mechi yao dhidi ya Luton ambao wote ni candidates wa kushuka daraja. Kwa hivyo Luton, Burnley na Sheffield United, dalili zinaonyeshana kwamba watakuwa wanashuka daraja msimu na
Everton, Nottingham.
Everton tangu amenyofuliwa point 10 pia nafikiri imewapa chachu ya kuendelea kufanya vizuri. Wameweka msururu wa matokeo mazuri. Unaona kama jana dhidi ya City walicheza vizuri mpaka mchawi Kevin De Bruyne alipoingia uwanjani
Yule mtu mbaya mzee. Yule mtu.
akaanza kuchekecha mambo uwanjani katikati. Sasa wakabakia kuambulia, wameambulia, wamepigwa magoli mawili nafikiri.
KDB ni noma.
Ni
KDB unajua ndani ya michezo sasa ni mitano amefunga magoli mawili ama matatu na assist 4.
Kila muda anapoingia uwanjani mchezo unabadilika. Nakumbuka alikuwa majeruhi kwa muda mrefu kidogo, lakini tangu amerudi uwanjani amekuwa akiingia kama mchezaji wa akiba na kila wakati akiingia uwanjani anasababisha mambo.
Yeah.
Yaani mnafanya mchezo unaonekana rahisi sana.
He's one of the best. He's the best midfielder, creative.
Ata definitely go down as one of the best midfielders in the history of Premier League.
Aha.
Yani akishamaliza career yake uwanjani atakuwa kwenye kiwango kimoja na akina Frank Lampard, akina Stevie G, akina Paul Scholes. Nafikiri kwa sababu ukilinganisha kiwango cha mchezo kipindi hicho na leo hii, nahisi kipindi hiki wachezaji wana referee wana protect wachezaji sana.
VAR pia ipo bana.
VAR pia ipo. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana kusema KDB atakuwa kwenye kiwango kimoja na kina Frank Lampard, Paul Scholes, Steven Gerrard, lakini kwa kiwango yani atakuwa yuko mbali sana na viwango vya hawa wachezaji. Ndio.
Aha. So Man U tunaangalia pia Chelsea. Chelsea tabani bana. Chelsea bana, mambo hayaendi mzee.
Sa, na
Mambo hayaendi. Chelsea wana the best or the richest squad.
which is very true, lakini sasa kuna kipindi Mourinho alishawishiwa sana kumleta mchezaji kwenye awamu yake ya kwanza akinoa Chelsea. Alilazimika kuleta mchezaji Andriy Shevchenko kwa sababu alikuwa ni rafiki wa mwenyeji wa kipindi hicho Roman Abramovich.
Shevchenko
Lakini hakuweza kung'aa sana kwa sababu Mourinho alisema kuna tofauti kati ya mchezaji ambaye ananunuliwa na coach na boss.
na boss.
Unaona?
Na maagents.
Mchezaji ambaye kwa sababu mchezaji ambaye
Naam, karibu sana mtazamaji popote ulipo. Kipindi cha pili sasa kinang'oa nanga, West Ham United dhidi ya Arsenal, ngoma ambayo inatitigwa katika uwanja wa London Stadium. Wakati wa kwenda mapumzikoni, Arsenal ikiwa inaongoza kwa magoli 4-0 dhidi ya West Ham, manake ni kurudisha kipigo kile ambacho walipata mwezi Desemba wakipoteza kwa magoli 2-0, na sasa ni zamu ya washika bunduki. Ile unaambiwa siku zote unapokwenda mapumzikoni ukiwa na upungufu ama ukiwa na maumivu ya kufungwa mabao, usirudi mchezoni ukiwa na mawazo kupitiliza. Manake katika mchezo wa mpira wa miguu chochote chaweza kutokea. Nikudokezea hapo awali kwamba kuna wakati Arsenal hii iliwahi piga hatua kuifunga Newcastle United kwa magoli 4, wakina Cheick Tiote marehemu wakarudi tena kwa nguvu kubwa na kusawazisha kufanya mambo kuisha magoli 4-4 wakati huo. Niite Bonga Boli, Michael Were Mhosi, mtangazaji wako kwa faida ya runinga ya SuperSport ulimwengu wa mabingwa ligi kuu nchini England. Bila shaka matangazo ni kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Sasa ni kwenda kutafuta tiabe. Kutafuta tiabe bana. Kutafuta tiabe. Mambo yetu haya. Tuangalie huku juu tutapata kwa kitu bana.
kurekebisha ko.
Virutubishi bana. Pambana kutema madini hapa live. Hii ni pool huwa tunagusagusa mambo yetu hapa wakati tunaona tuna muda wa kutosha, lakini pia kuna darts. Ukishajua mishale, darts, ama wakati mwingine tunaandika points. Tunaandika alama hapa, kuna ubao hapa.
Gaming room.
Inakuwa ni hivyo. But there's no gambling, no gambling here.
Ya kujifurahisha tu, kutuliza mawazo.
Kujifurahisha mama. Cha twende tutafute tiabe baada ya kupambana kadiri uwezo wetu. Hey, Onana.
Yes sir.
Unaonaje mahali mazamti yangu?
Ah, kazi iko sawa. Sisi ni Aston Villa sasa ni kurudi tu kupiga tu mabao, kupiga mabao, kupiga mabao.
Hiyo vile sio rahisi hivyo unavyofikiria.
Aston Villa wanakuja kumalizana na Manchester United.
Si ndio nasema sasa hivi tumeona hiyo defense ya Manchester ukistretch kidogo unawakimbiza wanafanya fanya hivi kichwa.
Ndio hivyo na
Sasa utakuwa anafanya hivi kichwa own goal.
haya, narudi.
Bana, hali tete.
Doors closing.
Eh? Hali tete bana. Naona kioo taratibu tu kwa ajili ya kwenda kupata kombe chai.
Second floor.
Koo zimekauka baada ya
So,
Doors opening.
shughuli pana.
shughuli pevu bana. Na tuangalie huko.
Going down. Doors closing.
Nijaribu kupata angalau kunyosha koo, kombe chai. Pale chini I think kuna nini? Maji moto dispenser. Tunaweza waosha hizi mbili. Tuoshe tu mbili hizi alafu tukanywe chai bana. Tuendelee na hali ya upambanaji. Sijui kama kuna sopa hapa hivi.
Sema town sio mapatano, sio mapambano, sio mapatano. Sio mapambano.
Ni uwanja mapambano na si mapatano bana. Dunia kusaka. Shuge watu wamekunywa shuge sana bana. Shuge ngaji mimi si mtu wa sukari vile. Ni moja moja. Yes. So hii ndio kitchen kiasi. Saa hizi ni saa ngapi? Saa 3 inaelekea.
Saa 2:30.
Kwa saa hii saa 2:30. Yeah, saa hii ni saa mbili, saa 2:30 on a Sunday 11th. Hii watch niliwa na wife bwana wase. Unaona inavyomeremeta. It's a very nice watch.
From the better aha.
From my baby, from my bablos. I like the designs ya hizi kabati, jamaa aliunda vizuri, very nice.
Ndio hiyo ndio wanasema wazungu wenyewe wanaita interior design ama.
Aina siku hizi kuna ma interior designs, designers wanafanya kazi kubwa. So
Sasa hapo ina maana tunachukua sukari, tunachukua
half time unaona.
chocolate, tunachukua
Hapa wewe utatumia sukari, mimi sitaki hata sukari. Mimi nitatumia, I wish nilikuwa na majani.
big majani. Kuna tea bag kama itakufaa.
Yeah, tea bag will do, it's okay. Chukua tu sukari yote hii hapa. Tena kulikuwa na sukari mob, ndio nadhani watu wameitumia sana hapa.
Kitambo tukiwa nani, tukiwa sasa kusema sehemu gani, kuna jamaa alikuwa anaingia kwenye friji huko anaiba, anaondoka na nani,
Ndio mashughuli na kadhalika.
na milk.
Ah, hiyo ni wa shamba hao. Hizo yeah, tunaenda kunywa chai. Chai, less sugar, less sugar. Cha to save energy bana. Mshangae tuko wapi? We are trying to save energy. Live stream DSTV anytime anywhere on your smartphone, tablet, laptop or PC. Yeah, that's one. Huwa na faidi kutokana na hilo. When I'm not in the house natumia simu yangu. Richard Quest.
Unaweza kupata matangazo kutoka sehemu yote.
So kule jamaa wakiwa pale wanatusikiliza vizuri. Owen wakiwa pale utakuja kunini kuicheki kwa the other side. Tuende kwa sababu ya time, eh? Because of time. Door opening.
Going down.
Ground floor, isn't it?
Doors closing.
Down, hiyo ya ground floor. Tukwambie kabisa bana wasee kupambana, eh?
Alafu ndevu zimekuwa kama nimekula kifaranga mdomo.
Kama ule profesa alikuwaga naunda hivi wakina Aristotle, eh?
Ground floor. Doors opening.
Akina Mussolini.
Wakina Mussolini bwana.
Yeah.
Going up.
Ya go up.
Doors closing.
Hapa tulikuwa nasema tu tuchukue maji ya moto ni dispenser. Yeah.
Kofi inazuia chuku ni na kofi inazuia kupata usingizi. Tosha.
Hizi unaweza kuona ni The Premier League all on DStv kwa Kiswahili. Kama ile ambao wameandika in Swahili. There's so many. Pia kuangalia ya hiyo Bukayo Saka, angalia hapo juu
Eliud Kipchoge, kuna Andrew Amonde hapo, Salah.
na Andrew Monde. Kwa mnoma sana rugby. Keep na Maferrari hapo.
Alafu uliona nani?
Kina Selina
Uliona anaitwaje? Lewis Hamilton.
ametoka Mercedes ameenda Ferrari.
Ameenda Ferrari.
Kutendeka mabadiliko ni sehemu ya maisha bana. Watu wanatoka KTN wanaenda NTV, NTV wanaenda KBC, KBC wanaenda wapi?
Everywhere.
Hapo hawajarudi bwana, aseme eh? Where are you? Huyu jamaa alitoka Marshall Anthony
Ndo hii yani kipindi cha kwanza hii ndo amepiga nini, nakumbuka goli lake la kwanza lilikuwa dhidi I think Liverpool.
Leon Mart. Oh, ilikuwa against Liverpool eh?
Game yani na alichenga, alikata watu vinyembe hapo.
Leo kina Ashley Young nakumbuka wakati huo. Oh yeah, it was against Liverpool eh.
Nakumbuka
Lakini alienda France sio?
bado yuko, bado hajatembea.
Bado hajatoka?
Bado hajatembea.
So itasaidia kidogo kidogo. So itakuwaga ya kunini sauti box.
Talainisha.
Listen, expectations high when you sign for Villa.
So ukiangalia hii ni commentator 1 na analyst. Analyst lazima awe loaded kwa ajili ya kuongeza value kwenye commentary.
Anatia chachu.
Aston Villa Football Club is made with history.
Unajua main comment in nini microphone 1, mic 1 kazi yake ni kuendesha tu, lakini
And Aston Villa as a football club possibly have some of the most loyal fans you'll ever come across.
Villa means everything.
sasa yule ambaye anafanya mzigo wa kuchachisha ni kama makanga ni huyu sasa.
As soon as I was born, my dad brought me the home kit. I remember walking out of the Trinity Road stand and looking at the pitch to and think I'm the
Unaelezea hiyo replay, unaelezea move, yani tactical aspect of the game,
I sat down with my tattoo artist and
Wakati
add value.
idea.
mabadiliko yanapotokea
The bottom part is the
Yeah.
inakuwa
formation of Aston Villa. A couple of cricketers that wanted to do something during the winter months.
Kwa nini hiyo DJ ni red card, ni foul, ni nini?
They met underneath a gas lamp and come up with the idea to form a football club.
So ndio inakuja mic 2. Sometimes so hii ni mic 1 leo nafanya kila kitu peke yangu, cocktail.
Obviously the whole end there.
Lakini kuna wakati kuwekwa hapa huyu anaweza, so kuna unamwachia nafasi pia ana add value
And round the football league and show Aston Villa. You know, Villa, I don't think would have been a football league.
Anaongeza madini.
katika kuongeza madini. So that's why unapata na mic moja hapa. Last time tulikuwa nazo, nilikuwa
Mm.
I can't think of any other club that's more of a roller coaster than Villa.
nafanya wawili, zinawekwa hapa na hapa. Yeah.
Au lazima you have to be very knowledgeable.
From winning the European Cup, the League Cup in '96, and then going into
You have to be thorough.
Mm.
Europe, it's been an absolutely crazy ride.
Oh, nikupatie kijiko. You have to be very very thorough bana kwa hii kazi.
You're always reminded of what the club has achieved.
Pep
Mark Bosnich, Dwight Yorke.
Jack Grealish, Dion Dublin.
I played with some great players. When I say great, I mean great. I played with Darren Ginola, I played with Oliver Merson, I played with Ewan, Southgate, he was my captain.
Inakuwaje bana? Hii ni Bonga Boli TV. Make sure umesubscribe, waeleze na wenzako kwa ajili ya kuendelea kupata burudani kuhusiana na masuala ya michezo, iwe ni football, iwe ni mashindano ya farasi, iwe ni rugby, iwe ni riadha, kila kitu napata madini yote ya michezo yani.
Kila kitu kinapatikana. In short tuambie yajayo yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha kama wanavyosema Watanzania.
Yajayo yanafurahisha.
Muhimu sana bana. So tupo angana na EPL na kuna njugu hapa.
From outstanding. To get a manager of that caliber I don't have something like that for so long.
As a manager, you say every time you go onto the pitch is another opportunity, an opportunity to be enjoyed and
So hizi ni lineups lazima niwe nazo. Unaona?
A lot goes on behind the scene.
Listen,
Huwezi kutokea tu kama unaenda nyuma ya pazia.
Nyuma ya pazia, ndio nyuma ya pazia.
Huwezi kuingia ndani tu kama unaenda kwenye kambi fulani.
place that
Lazima uingiane kwa madini.
players expected to be, which is noisy and hostile. Winning at Villa Park is quite a lot of people's faces, and it means as much to them as it means to us. At Villa Park, you will be welcomed with open arms.
At the Villa Park.
Time, you can do it now.
Sasa wewe unatangulia ile ya kwanza alafu unaanza kusafa hapo.
Akijoro ungepiga vizuri ndio arekodi.
Ungi.
Ngoja, ngoja.
Oh, ni wewe.
Si ni mimi man.
Oh, nilikuwa naona kama ni wewe anacheza.
Ah. Tungekuwa tunacheza kila kile, unajua tunaweza cheza na watu wote. Haya sasa hiyo. Nice one.
Hiyo siwezi.
Hmm? Umesema Jack huyo Sylvester.
Uliza tu Kelvin Ogome Sylvester alichange jina kwa nini?
Sasa unabadilisha jina sababu by the way it's true. Mimi nakumbuka nikiwa primary ndio niende high school.
Eh.
Nilikuwa nimeongeza jina Celestine.
Kwa nini?
You know why?
Celestine.
Yes. Kulikuwa na mtu anaitwa Celestine Baba Yaro.
Celestine Babayo alikuwa footballer.
Yes, left back.
Namjua.
Jamaa noma sana.
Mimi ningetoka shule wakati wa mpira nitembee na redio kusikia tu Jaco Sylvester. Hata nipotee na redio babangu aanze kunitafuta. Na nirudi nichapwe juu nimesikia Jaco Sylvester.
Lakini uko satisfied.
Niko satisfied hata nikichapwa niko sawa.
Inaitwa influence. Influence. Ah, but Jack ni noma man. Mtu asidanganye.
Paka imagine unaona paka ni tukienda kurejeza mtihani nili make sure ni I ama ni Y. Hiyo Sylvester.
Oh, hiyo Sylvester.
Sasa wazazi wangu wanaenda kuangalia KCPE imetoka maana.
Yeah.
Wanakuta Sylvester.
Wanaona Kufoi au ni Kennedy. Na hiyo time unajua niko kwa shosh. Huyu mtoto alibadilisha jina na mimi ilibidi nimebadilisha.
Ah, lakini Jack walikuwa na influence kubwa sana katika society ya.
Sana sana.
So that one naweza elewa kwa sababu hiyo influence yao wamechagiza wengi kupenda utangazaji in the entire country.
Cheza nilikuwa na
Yeah.
Na huyu mtu alikuwa anaitangwa Hamisi Tembo.
Marehemu Hamisi Temo walikuwa wengi sana bana.
Eh, huyo aliaga.
Siku wakina Ngulamu wa Viro hapo, wakina nani mwingine huyu, Edward Kadilo,
Edward Kadilo, eh.
Alafu sasa KBC mtu mwenye nilikuwa napenda ni wakati wa news.
na wengine Fresh Vape.
Hiyo naye sikuwahi muona. Chalo Juma.
Ah, Chalo yupo siku hizi.
Chalo Juma nilikuwa nampenda sana.
Chalo si, alikuwa pia alikuwa KMC huko eh?
Chalo Juma nilikuwa nampenda sana.
Eh.
Eh.
Chalo Juma.
So unajua mtu mwenye alini advice niende Kenya Mass alikuwa Kakazema.
Oh.
Tulikuwa good friends sana na Kakazema.
Oh, yupo anatangaza KPL.
We, simusikate hizi balls bana.
Yupo.
Mnaogopana ama? Nice.
Mtu wa Arsenal.
Mbaya sana. Arsenal mtu alinidanganya nikajoin Thierry Henry 204.
Ah, lakini ndiye alikuwa noma.
Ah, ulijoin 204? Mimi nimejoin 19 what? 19.
Mimi nilijoin 204 man.
Unaona around 98 99. Bana nilikuwa mtoi lakini nakwambia ulikuwa unaingia kwa nyumba ya magazine wangu na picha za wase wa Arsenal. Yaani ulikuwa unaishi hiyo boma ukijua hakuna timu nyingine ya kusupport ni Arsenal.
Ai John.
Maliza mtu. Maliza yeye.
Sasa mtaenda home saa ngapi bana?
Mgema kisifiwe.
Saa hii
Sisi tunaingia kwa nyumba asubuhi.
ni saa 6, almost saa 5 za
Tumeingia kwa nyumba asubuhi.
Bado mapema ndo best.
usiku.
Tumeingia kwa nyumba asubuhi sasa.
Bado ni mapema. Sasa mzee, nimegundua unacheza pool kama Karanja. Unajua David Karanja wewe waiki. Yaani Karanja anapenda kupiga hard shot.
Sina nawapiganga tu na hizo mahali.
Oh, Karanja yule eh.
Slim Jim.
E, fundi wa mitambo sasa unazipanga vizuri bana, eh?
Eh,
The storage. Ushazifungua fungua.
sasa.
Oh. So until further notice. Oh, hizi bado ziko mbili, right?
Pakesha.
Hizi inaitwa what?
Mpaka nini? Hizi kits.
Kids. Ah.
Kids.
Inaitwa sasa storage. Kwa sababu ya hiyo muziki, angalia copyright. Hizi vitu si ni gharama mzee.
Mbaya mbaya sana. Naona lazima pelekwe pole pole bila pressure.
Oh. Bila pressure bana. Storage. Inaitwa storage. Owen mwenyewe fundi wa mitambo bana.
Yeah.
Hiyo sasa inakuwa windshield.
Pop shield. Hiyo pop shield.
Pop, yani pop sound. Kutoka neno pop. Sio popo. Baada ya kuwajibika sasa ni kufunganya virago mpaka weekend tena, eh?
Kesho.
Oh, ni Monday kesho. Oh, kesho kuna shughuli ya kesho, kuna game by the way.
Usiku.
Oh, very late.
Saa 5.
Oh, saa 5 eh? So kutana Ali Hassan Kauleni hapo kesho. Kwa ndio hivyo sasa kufunganya virago. Unaonaje hii commentary booth yetu, how we do our stuff?
International level.
International level, eh?
International level. International level, just like any other international level.
Because we've been also BBC. There's a time umekuwa na BBC kwa muda, so unaona levels ni zile zile.
Yaani mtindo ndo ule ule. Kila kitu imefanyika to the, yani ukiangalia standard yake.
Yeah.
Hata unafurahia kufanyia kazi katika mazingira ya namna hii.
Mazingira mufti.
Motivation inakuwa juu. Motivation pia mazingira yanakuchochea kufanya vizuri zaidi.
Na tukishamaliza kazi tunapanga vitu iwe sawa kabisa.
Sawa.
Hapa ndio mahali mkate inapatikana bana.
Huwezi kuacha vitu kama umetoka kazi.
Na sausage. Mazee, saa tumewacha ikiwa very clean, very very nice place. Na upande wa pili sasa tunaangalia ni mchezo wa ili pool.
Billiards.
Mimi ndo nacheza.
Mchezo wa walevi.
Uliingiza yangu ni
Yako ilikuwa yellow.
yellow.
Mchezo wa walevi.
Yeah.
Wewe ni mmoja wa wasanii bana mti yangu. Na kina nani hao mzee?
Boys to men.
Oh, Boyz II Men. Oh, wale wa Ulaya.
Wale Ulaya.
Waliimba nyimbo za mapenzi wakachanganya watu duniani. Eh? Hiyo ni Owen sasa. I think nitakana nianze tena kufanya commentary ya hii michezo. Ikiwezekana, eh?
Ya pool.
Ya pool. Sasa nakuja kugonga,
Watu wanakuja na gogana gogana ndani.
analenga shabaha na iingie kwenye tundu husika. Haya ndio matundu haya.
Ingekuwa mbili.
Ulikuwa umenimalo hapo walai.
Angekuwa amepata shot deadly.
Ya sisi ni watu wa left handed, sisi hatutaki mchezo.
Nilikuwa kwenye area. Oh, we left. Ungeipenyeza eh?
Murwa mufti kabisa.
Sasa ndio kufunga bao. Kila mmoja na madude yake, sio?
Eh.
Kama ya.
So kidogo kidogo kimi.
Sasa wewe ni yellow, sio? Ungekuwa makini hivi maishani
Ningekuwa mbali.
kwa ajili ya kulenga shabaha.
Si peke yake ndio inalengwa hapo.
Inaitwa pool. Yaani unafanya kazi ukiwa
Huru.
na ustaarabu. Sio kazi ya maumivu.
Unafurahia kufanya kazi.
Unafurahia kufanya kazi. Kazi yote ile ambayo unafanya na unaona kuna uzito katika maisha ni maumivu. Sasa ameamua kuwatawanya, eh? Naoma sana hiyo bana.
Mwinywesi mtu wangu. Mwinywesi.
Unajua hiyo unajua ukishika fimbo mbali, cheza hizi fimbo ukishika hiyo mbali sana inakuwa vigumu, yani inakuwa hakuna mpira haina pace.
Haina pace, lakini ukishika karibu hivi inakupatia stability.
Huo ndio ujanja sasa.
Nataka nipige ishi mtu wangu.
Hapo ungenijenga kidogo, unijenga.
Weka ni
Mhm.
Hii the secret ni kufichia mtu, yani kumanage, you manage the white ball, the cue ball, wanaita the cue ball.
Cue ball. Hii unaona ina
Uimani.
Oh, hiyo ndio siri.
raba.
The white ball unajaribu kumwekea mtu nani white ball, wanaita cue ball mbali zaidi.
Mhm. Ndio awe na tabu ya kuipata.
Unampatia hard time kuicheza.
Sasa hii kuna tofauti na kamari.
Hakuna tofauti na hakuna tofauti. Hii ni kamari yenyewe.
Sasa hii ndio kamari original.
Lakini watu wanacheza, watu wanatumia, watu wanaweza kuicheza kujifurahisha. Kuna watu wanaamua kusaka unga hapa vile, yani wanaamua kutafuta unga hivyo hivyo.
Ah. Oh, wanaweka nini?
Ni makubaliano.
Wanaweka mzigo. Eh? Sasa kutafuta next patient.
Master wa kuchonga. Nachonga huyu bwana. Kuchonga bwana.
Mm?
Nachonga bwana.
Ulengaji shabaha.
Bidii tu kiasi.
Sasa yani mimi ningekuwa nacheza hii, ningekuwa time yangu kucheza, ningecheza ile nikaribishe kwa shimo, kwa sababu ilikuwa already kwa shimo.
Mm.
Ningecheza ile nikaribishe kwa shimo.
Ndio nini?
Na nikisha set sasa ndo nakuja kumaliza maliza pole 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 pole.
Oh, kuharibia mwenzako.
Unaharibia yani unajaribu kumaliza.
Yaani roho mbaya iko kila mahali.
Yani unasema adui muombe njaa.
This is interesting bana. Hmm? Interesting. Naona maneno.
Bro, unajua mimi na raba.
Inaweza kwenye tundu.
Lakini sasa hiyo yani hapo umeshamaliza hapo.
Amekaribia kabisa kwenye tundu.
Hapo ni ndani bro.
Nikakwama kabisa.
Imesha hapo umeshamaliza, unahitaji yeye atakuwekea hiyo akupatie shots mbili.
Ndakala.
Tulia hapo tuone vile tutakucheza wewe. Ah, imejigonga nini? Vile simeata.
Mm?
Yaani huyo akifanya makosa, your opponent akifanya makosa anakupatia shots mbili.
Nadai nisahau jo. Nadai nisahau.
Eh.
Imegonga hapa mtu wangu. Mimi siko sure nayo sana. Naona naweza hata.
Umetumbukiza mtuni.
Na umesha
Yaani
Bado.
umerealize the white ball, hiyo cue ball inakuwa ndogo kuliko zingine, ndio maana inatokelezea huku.
ni?
Ni small, yani ni ndogo kuliko mipira mingine. That's why hiyo inatokelezea huku, nyingine inatokelezea mbele huku.
Surface area.
Eh. Kwa hiyo kama una macho ya kutosha na kuelewa basi unauma nje. Na penalties ukiwa umeingiza.
Sasa amepatia shots mbili. Huyu kwa sababu ameweka the cue ball ndani, huyu ako na shots mbili.
Hao boys to men walikuja kweli ama ilikuwa ni hadithi ya Bunuwasi?
Hadithi ya Bunuwasi.
Hawakuja?
Walikam. Hukuona?
Hata sikumbuki.
Walikam.
Boys to men.
Tarehe hii tarehe.
Hiyo time.
Walikam hiyo tarehe.
Ah, man, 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 man.
Oh. Mademu wakajaa kishenzi.
Ah, mbaya. Hiyo show ilikuwa ya madem.
Walilipia ama walilipiwa?
Wengi walilipiwa.
Lazima zipigwe tofauti.
Bro, nakubless. Ah, hii game inakaaje sasa?
Umenibless kweli, siwezi nini.
Inakaaje?
Hii inaitwa kazi inazua kazi kuliko kazi kamili.
Owizi.
Lakini hiyo yellow pale iko jo.
Noma.
Hiyo ni malo.
Bado mapema.
Hiyo ni malo.
Kwanza ukiwa na mpira mob ndio unakuwa unaweza manage, you can manage your cue ball very well. Anakupatia mapenalty.
Watu nataka kuona inaenda wapi.
Nirudi huko huko.
Ah, acha hizo, tulia hapo.
Hapo unataka upige mswaki.
Mswaki ingine yani. Hizo mswaki mimi sijuangi, ule huyo ndo ameivisha sasa mswaki.
Tukirekodiwa inakataa bana.
Inakataa eh? Ina nuksi eh? Haiishi.
Eh bana, kitu inagonga gonga gonga tu nini?
Nacheza moja au mbili?
Moja, unacheza tu fine. Na umekula stock. Oh, umeniwes.
Yaani umelenga shabaha.
Nice kiss hapo, yani ndio unafaa kuongea nice. Cheza vizuri kabisa hapo.
Lazima game iishe man.
Hapa.
Ah, unataka kuweka mpira hapo? Ah, maana umejaribu.
Unajua hakuna raba so nacheza tu kienyeji.
Master amechonga.
Nachonga ba. Nimesetia kwa ukuta jo.
Ikiwa kwa ukuta ni noma kucheza hiyo kitu.
Lakini hapo uko pazuri.
Hizi unaona?
Ikiwa kwa ukuta mimi hata mimi nakuwaga ni noma sana.
Kama si hizi.
Cheza ikiwa na nyinyi kwa kweli inakuwaga ni noma.
So mbaki mbili mbili eh? Red na yellow.
Alafu msema kweli ni black.
So kazi ya black ni nini bana tena?
Ndio wenyewe, yani hapo ndio ukishamaliza kuweka mpira yako yote unakuja kuweka black.
Eh.
Yani akishamaliza yote hiyo ndio huo ndio mpira wa ushindi.
Eh.
Unagongewa mbele ukishacheza.
Cheki palio black.
Sasa hii ndio imepangwa hii.
Haiwezi ingia black. Hapo black haiwezi ingia.
Bro, inaweza ingia.
Haiwezi ingia. Unaona hiyo mpira iko mbele imeinuka.
Ni kweli.
Imeinuka. So ikigonga hata inagonga huko na
Haki ya nani atashinda game?
Akameingia.
amejifunga.
On goal.
Amejifunga.
Haki ya nani wazee, nilikuwa na kushinda hii game jo. Nilikuwa na kushinda.
Oh, mistake umegonga sana hiyo mpira.
Nilikuwa namshinda hii game bana. Ningemshinda hii game.
Ametumia nguvu kubwa.
Anatumia, yaani unataka kugonga kidogo tu.
Game imeisha bana. Zia.
Haya basi, sasa ni kwenda nyumbani sasa kupumzika bana.
Nisaidie kuweka hii. Hii unaweka on, hii unafaa kuileta hapa. Inafaa kwenda katikati hapa.
Sorry, wrong timing, but advise me on good design. Sawa.
Zimekaribia kwenye maeneo.
Sawa, just sawa, pole.
Una bless kila kitu unakaa, una press kila kitu unakaa kwa shimo, alafu ndio unamaliza baadaye.
Hii kitu tumeicheza mara moja tu last year.
Hii kitu sisi tumecheza sana, hii kitu nimelipa rent nayo bwana.
Eh.
Hii kitu.
Una gamble nayo?
Hii.
Eh.
Hii kitu nimeshai kulipa rent nayo bwana. Hii vitu bwana tumelipa rent nayo.
Mchezo.
Eh.
Wase, sheria na masharti kutumika.
Lakini sasa
Usiweke pesa zako zote huko ukaleta noma mami.
lakini gambling hairuhusiwi.
Eh, no gambling. No gambling.
Oi, imeingia fiti.
Eh, huyu ni mdeadly.
Na hii stick yako ni light bwana.
Chonga kitu man.
Hizi zinafaa kuleta hapo katikati namna hii. Hii unanyoa hapa inaingia.
Lakini sasa hii unajua na chini.
Noma sana bana.
Sasa hii unaipeleka huko mwisho ama unaipeleka hapo. Lakini sasa hapo white kuingia ndio.
Safi.
Tunafunga chapter hiyo.
Rent imelipwa.
Rent bwana imelipa man.
Aya, unafikiri ni mchezo?
Eh.
Aya, kuna time mambo ilikuwa ngumu sana, ukikaa hivi unaenda wewe na 50 yako hapo. Unatafuta. Aya.
Noma sana bana mtungu.